Mwanahabari, karibu tena katika chaneli yako hii pendwa. Nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza unajiunga, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako na kuturn on notification pamoja na kushare, like na kucomment, kuniachia ujumbe wako mfupi katika uwanja wa message. Hizi ni taarifa za habari kutokea ndani ya nchi ya Tanzania na zile ambazo zimejiri nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Tukianzia katika nchi ya DRC Congo ambapo uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC unakabiliwa na mgogoro wa uhalali kutokana na wito wa upinzani wa kufuta kura kutokana na udanganyifu uliodaiwa. Wapinzani watano ikiwa ni pamoja na aliyekuwa gavana wa mkoa Moise Katumbi walisema Jumamosi kwamba kura hiyo haipaswi kuthibitishwa kwani ilikuwa imeharibiwa na udanganyifu mkubwa. Viongozi wengine watano wa upinzani ikiwa ni pamoja na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Denis Mukwege na aliyekuwa mtendaji wa mafuta Martin Fayulu ametoa wito wa maandamano dhidi ya matokeo ya Jumatano ijayo. Amesema kwamba tutapinga dhidi ya irregular zilizobainika wakati wa shughuli za kupiga kura, walisema katika barua kwa gavana wa Kinshasa, ambapo wanapanga kukusanya watu takriban milioni 44 katika taifa tajiri la Afrika ya Kati kwa madini. Walikuwa wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa kumchagua rais wa nchi, wabunge wa kitaifa na wa kikanda na madiwani wa mitaa. Aidha, Rais Felix Tshisekedi ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa katika matokeo ya awali ya wapiga kura wa diaspora anawania kuchaguliwa tena dhidi ya wagombea 18 wa upinzani. Aidha, serikali za magharibi zimetoa wito wa kujizuia kwa hofu ya kutokea kwa vurugu kama ilivyotokea baada ya matokeo ya uchaguzi yaliyopingwa hapo awali. Hizi zilikuwa ni taarifa mtazamaji na msikilizaji wangu, taarifa za habari kutokea kule ndani ya nchi ya DRC Congo ambapo wamepinga uchaguzi wa rais na kutaka zirudiwe tena kula ambazo zilikuwa zimepigwa katika uchaguzi huo kutokea kule nchi ya kidemokrasia ya Congo. Na hizi zilikuwa ni habari za kimataifa kutokea kule Congo. Mtazamaji na msikilizaji wangu, nikushukuru kwa kuendelea kuwa nami. Nikukumbushe, kama bado hujabonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako, inabidi ubonyeze ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikutakie siku njema. Bye bye.